Wote ambao mnatufuatilia katika vituo mbalimbali na wengine mpo majumbani mkiwa mnasikiliza na mnaendelea kubarikiwa na kipindi cha uimbaji. Sasa tega sikio usikie kipindi cha maadili na makuzi. Kabla hujaanza somo letu kiundani zaidi, hem tufumbe macho tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba aishiye mahali palipo juu mbinguni, sasa ni wakati tunapokuja mbele zako, utubariki, utakase, tuweze kuelewa somo la maadili na makuzi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Jana tuliangalia kundi la pili ambalo linaweza kujenga tabia yetu sisi watoto. Leo tutaangalia kundi la tatu ambalo ni shuleni tunaposoma. Shule ni taasisi ya kijamii ambayo inaweza kutusaidia kujenga tabia yetu. Muda mwingi wa maisha yetu ya utoto wa kujenga tabia na mengineyo unatumika shuleni. Kwa hiyo watoto tunatumia muda mrefu sana tukiwa shuleni. Hapa Tanzania miaka 20 au 18 ya awali hutumika shuleni. Kwa hiyo Tanzania, huku nchini Tanzania miaka 18 au 20 hutumika shuleni. Yaani miaka 2 chekechea, miaka 7 shule ya msingi, miaka 6 sekondari, miaka 3 hadi 5 chuoni. Hivyo ukijumlisha unagundua ni miaka 18 au 20. Oh, kwa kweli ni muda mrefu sana. Kwa hiyo muda mwingi tunatumia shuleni ili kujenga tabia zetu za kuwa safi na adili. Baadhi yetu hatujui kwa nini hasa tupo shuleni, hasa kwa makusudi yapi na gani. Wengine hudhani tunakwenda tu kwa sababu kila mtoto ni lazima aende shuleni. Wengine hudhania kuwa wanakwenda kucheza na marafiki. Wengine hudhania wanakwenda kuonyesha vitu vizuri tulivyonunuliwa na wazazi. Simama. Kama huyu anajua shuleni anakuja kulala. Shuleni hutakiwi kuja kulala, umekuja kujifunza na uweze kuelewa kujenga tabia yako. Umesikia? Umenielewa? Usilale tena. Tuko hapa shuleni kwa kuwa imetupasa kuja kujifunza maarifa, ujuzi utakaotufaa sasa na nyakati za utu uzima. Kwa hiyo tunaenda shuleni au tunakuwa shuleni ili tuwe tunapata maarifa na ujuzi wa kutujenga tabia zetu ziwe safi na adili. Na utofauti uliopo kwa watu wazima unaweza pia kuchangiwa na kiwango kikubwa cha namna walivyotumia muda wao shuleni. Watu waliofanikiwa kwa asilimia kubwa enzi za utoto wao wakiwa shuleni walifanua mambo kadhaa yafuatayo. Kwa watu wengine siku hizi unaona wamefanikiwa sana, walikuwa shuleni walikuwa wanafanya mambo yafuatayo. Walitumia madarasa na vifaa vya shule kujifunzia na kupata huduma muhimu pasipo uharibifu. Walitumia vifaa vya shule kama vile madarasa, ofisi, maktaba, maabara na kadhalika kujifunza pasipo uharibifu, pasipo kuviharibu wala kuchorachora ukuta wa madarasa. Waliwasikiliza walimu na viongozi wa shule na hivyo kufyonza maarifa na hekima kutoka kwao. Walitumia, yani walikuwa wakiwaheshimu walimu wao na viongozi wao huko shuleni Na kufyonza maarifa ya walimu na viongozi. Ndio maana mpaka sasa unawaona wamefanikiwa, wana magari mazuri, wana nyumba nzuri. Walihusiana na wanafunzi wenzao kwa kusaidiana kwenye masomo, kucheza na kazi na kutiana moyo. Ukimwona mzazi wako amefanikiwa, ujue hata huku utotoni alitumia muda mwingi yani walikuwa akicheza na wenzao bila ukorofi, bila kupigana, walikuwa akitiana moyo kwamba kama wewe umeferi, anakutia moyo, rafiki yangu, na wewe utaferi, utafaulu kwenye mtihani mwingine. Na jambo lingine kwamba walifuata ratiba ya shule na kutunza sheria za shule, na hivyo hawakujikuta kwenye makosa na adhabu zisizo za lazima. Walikuwa wakifuata ratiba za shule, sheria za shule. Kama sheria ya shule inasema ufike saa 12 asubuhi, lakini wewe mtoto unafika shuleni saa 2. Hiyo inaweza kujenga tabia yako. Kwa hiyo unatakiwa ufuate sheria za shule ili na wewe uweze kuwa na uweze kujengeka na tabia safi na ya adili. Na nidhamu ndiyo kiini chao cha mafanikio. Yaani nidhamu ilikuwa ndo kiini chao cha mafanikio. Kwa hiyo nyie watoto mnatakiwa muwe na nidhamu ili muweze kufanikiwa na kiwe kiini chenu cha mafanikio. Mmesikia? Watu wasiofanikiwa kwa asilimia fulani enzi za utoto wao wakiwa shuleni walitumia majengo ya shule kupigana, kujificha na kuvuta sigara, kukwepa kazi, kufanua mahusiano ya kimapenzi na kadhalika. Wakati mwingine walichoma majengo na kuharibu vifaa. Kwa hiyo mtoto ukiwa shuleni, ukiwa unasumbua, ukiwa msumbufu wa utunzi ya zile madarasa au maktaba au maabara, unakuwa haujengeki kimaadili, hauwi na tabia safi wala hauwi na tabia ya adili. Kwa hiyo mtoto unatakiwa ukiwa shuleni huwa unatumia majengo vizuri, huwa unatumia kwa kazi nzuri, lakini usitumie kujificha au kuvuta sigara. Kuna watoto mwingine mpo hapa ambao mnatumia majengo hivyo. Kwa hiyo mnatakiwa mtumie majengo yenu vizuri, na nyie pia mnatakiwa mtunze majengo yenu na msiruhusu mtu awepo wa kuharibu majengo yenu. Umesikia? Walibishana na viongozi na walimu na hata kuwapiga au kuwatishia. Wengine walikuwa wakiona walimu wanamchapa au viongozi wanamchapa, anasema ya kwamba mwalimu ananionea. Mwalimu hakuonei, anakuwa anakufundisha, anakuelekeza ili uweze kufuata kile ambacho anakuambia, maana fimbo ya adhabu huondoa ujinga kwa mtoto. Kwa hiyo nyie mtoto, hata muwe mnawatii walimu na viongozi wa shuleni, msiwe mnawatukana wala mnawapiga. Na walimu wamewapita umri mkubwa. Walimu ni wazazi wenu wa kwanza, kwa sababu unakuta miaka hiyo 18 au 20 upo shuleni. Nani anakuwa anakusaidia shuleni ukiumwa? Kwa hiyo unatakiwa uwaheshimu na uwatii, usiwe unawatishia wala unakuwa unawapiga. Na jambo lingine ni kwamba waligombana na kupigana na wanafunzi wenzao, hasa wale walioshtaki makosa yao. Watoto ambao, yani watoto wasiofanikiwa wakiwa shuleni huku walikuwa hawapendi, yani akiona mtoto mwenzake ameenda kumshtaki kwa mwalimu ndo anazidisha hasira, anaendelea kumpiga zaidi. Lakini wewe mtoto unakuwa usiogope, uende kumshtakia ili asiwe anakupiga wala asiwe anakuonea. Umesikia?
Walichelewa shuleni, kutoroka na kuvunja sheria za shule. Sheria za shule kwao zilikuwa kikwazo cha furaha yao. Yaani kikwazo cha furaha yao ilikuwa inawafanya mpaka wasiwe wanafurahia vitendo vyao viovu, wasiwe wanafurahia kila wanachokifanya kiovu. Walikuwa wanataka muda wote wawe wanakuwa wakisumbua na sheria zile zinawazuia kufanya hivyo. Je, wewe mtoto, uzoefu wako wa shule upoje? Unatumiaje majengo na vifaa vya shule? Unahusianaje na walimu na viongozi wa shule? Je, unafurahia kufuata sheria za shule bila shuruti? Eti hayo maswali yote niliyouliza, mnapenda kuyatii na kuyafuata? Biblia kitabu cha kuaminika cha Mwenyezi Mungu, Mithali 4 mstari wa 13 hadi wa 15. Kwanza wangapi wana Biblia? Na walimu leo aliahidi zawadi, wangapi wana Biblia? Mikono ni michache sana. Wazazi mnatakiwa mwanunulie watoto Biblia. Mithali, wenye Biblia wote mfunue Mithali 4 mstari wa 13 hadi wa 15. Inasema, mkamate sana elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya uovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Wewe mtoto unatakiwa ukamate sana elimu, usimwache aende zake. Huyo ni uzima wako, huyo ndo ambaye atakusaidia katika maisha yako. Elimu ni kitu muhimu sana, ndo maana mnaambiwa msimwache elimu aende zake, hataweza kuwasaidia katika maisha yenu. Dunia inatafuta wasomi wenye nidhamu, wasafi katika kauli, wenye kutii, wajuzi, wenye uwezo wa kutatua matatizo na sio kuwapeleka changamoto kazini. Kwa hiyo mtoto, dunia sasa hivi inasubiria wewe mtoto uwe msomi na uwe mtu mahiri ambaye anaweza kusaidia katika maisha yao kila siku, uwe kiongozi bora maishani mwako, uwe kiongozi bora na uwe unaongea maneno ambayo yanastahili, maneno yenye staha na kumpendeza Mungu. Ewe mtoto, kama ndo ombi lako ya kwamba unataka kuanzia leo Mungu akusaidia kujazie Roho Mtakatifu, uwe una shule, uwe unaiona sehemu bora ambayo inaweza kusaidia katika maisha yako. Simama pamoja nami tuweze kuomba. Hata wewe mtoto ambaye upo kituoni, upo nyumbani, simama pamoja nami tuweze kuomba. Haleluya. Mtakatifu Baba mahali palipo juu mbinguni, sasa ni wakati unapokuja mbele zako, wana na binti zako tumekuja akiwa na shida mbalimbali. Shida yetu mojawapo ni kwamba watoto wako wazazi wamekiri kwamba walikuwa na wanaona shule sio sehemu muhimu. Kuanzia leo wanataka shule waione sehemu muhimu na sehemu ambayo wanaweza kuwafundisha mambo bora na waweze kujenga tabia safi na ya adili. Mungu uweze kuwasaidia waweze kufuata yote ambayo wanataka kuanzia leo, na wanakiri ya kwamba uweze kuwasamehe dhambi zao na uwabariki, watakase, wajazie Roho Mtakatifu, waweze kuendelea vipindi vingine, waweze kubarikiwa zaidi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.